Hatujui hilo. Wapi Imam Nawawi hajaoa kabisa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hajaoa kabisa, hapo chungu mzima anavyoona. Ibn Jarir at-Tabari mwenye tafsiri ya at-Tabari hajaoa kabisa. Si kwamba hajaoa wake wawili, hajaoa hata mmoja. Wameamua kukaa katika elimu na kuitumikia elimu. Basi akasema mbona hujaoa? Akasema huyu shetani nilio naye basi sijamweza mpaka leo. Kila alamu ana shetani wake, au sio? Kila mmoja ana nini? Ana shetani wake, anapambana naye. Leo kakuingiza huko, leo kakuingiza kule, leo umefanya tauba. Akasema huyu shetani nilio naye sijamweza, kisha nimuoe na mwanamke mwenyewe shetani, kisha na shetani wake, nitakuwa na wangapi? Mke mmoja wewe. Ukioa mke mmoja unapambana na mashetani hao. Si inna kaida kunna adhim. Wana vituko tu wanawake. Huyo mmoja anaweza kupeleka pute. Sasa ukaongeza na wapili, umeongeza ngapi? Watano jumla. Wao wako ulionayo na kule wengine wawili wawili. La, wanawake sio kukasirika, sikusudi kwamba ni mashetani kwa maana kama mashetani wa ila, kwa sababu ya vitimbi tu basi. Na vile vitimbi saa nyingine ndio mapenzi yanajengeka mule. Ukikuta nyumba haina vitimbi, haina mikwaruzano, wanajitia uwali, hakuna kitu hicho. Patikane kidogo mikwaruzo kidogo. Patikane kununiana nuniana kidogo, zifanyike nongwa nongwa kidogo, si sana, kidogo tu. Maana mengine tena watu wakasema shekhe kasema tununiane. Yaani zile za kimapenzi mapenzi. Yakipatikana haya ndipo mapenzi yanajengeka vizuri. Sio tena mmenyoka hivi, nani anaonyoka kama hivi? Mtume SAW salam alipata vishindo vile vile. Kukaa kuna timu mbili wake zake, kuna timu ya Bibi Aisha, kuna Hafsa na kuna timu nyingine ya Bi Zainab na wengineo. Wanapambana kweli kweli walikuwa mpaka zikateremka aya wakaambia, hey, nyinyi wake ze Mtume msifanye vituko. Ndio kidogo pakatulizana. Lakini ilikuwa mpaka wamefikia hadi ya kuvunjiana vyombo. Vinavunjwa vyombo. Hawa wanawake jamani. Mtume kasema katika kumwambia yule alompakia mwanamke kwenye ngamia, rifqan bilqawarir. Mwanamke, Mtume kamfanyisha mwanamke sasa ana chupa kigae. Hutakiwi kuifanyia vishindo, unatakiwa ukae naye kuitunza. Kwa hivyo nyumba inatakiwa kutunzwa katika masinga. Kwa hivyo tusidhanie kwamba kuwa wake wengi manake nafsi zetu zipate kupata raha. Hakuna raha. Ni masulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Tujue kwamba kuna kitu, kuna aya, hadithi ya Mtume inasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ndilo muhimu sana. Jingine muhimu la kuzungumza nimelizungumza nyuma kule katika maelezo yangu nilipoelezea zile hukumu za kuoa, au sio? Kuoa wake wengi haisilihi kwa kila mtu. Kuna wengine kwao kuoa wake wengi haiwafai, wataharibika. Kuna wengine wakioa wake wengi kwao ni haramu. Si tumezungumza kule ahkami za ndoa, au sio? Kwa hivyo tusikae tukapiga kampeni utizame, sisi tunaoseme ujue mtama wako unaumwagia wapi. Sio tunakaa tu basi bwana watu wengi, hujui nani atasikia maneno yale akakurupuka akaenda akaoa akaharibikiwa, utafanya nini wewe? Kumbe jambo lenyewe la mubaha, jambo lenyewe lilikuwa la mubaha. Kwa hivyo tujue wanaosikia na wengineo. Suala la kuoa wake wengi ni zuri, naam, kwa wale waliotimiza vigezo waoe, lakini usiwe tena suala la kuwafanya wengine wasiotaka kutiwa ila. Jingine katika tanbihati, kama nilivyosema mwisho nitatoa tanbihati, ndio hizi. Ukiamua kuingia katika jambo hili uliingie kikamilifu, usilichukulie katika mwanzo ukaliacha mwisho. Oa wengi kwa masharti yake. Usio wengi ukasema masharti tajuana mbele ya safari. La. Kwa hivyo unapooa mke wa pili timiza na masharti. Ukioa mke wa tatu timiza na masharti. Ukioa na wanne timiza na nini? Na masharti. Hakadha. Katika masala yale tuliyozungumza, fa in khiftum alla ta'dilu, Kuna wengine husema hivi, lakini wewe unaogopa nini wewe bwana? Kwani umejaribu? Si mnaambiwa hivyo? Kwani uliwahi kujaribu ukajikuta kwamba wewe umeshindwa? Hebu jaribu.
Jamani, uadilifu haujaribiwi. Kwa hivyo kuoa wake wengi hakuhitaji tajruba. Ukiwa na hofu tu kwamba wewe huwezi kutimiza uadilifu kwako, haipaswi kuoa mke mwingine. Watu wasikae kwenye ushabiki kwamba nijaribu nitazame nitaweza siwezi. Hapana, huu si mchezo, hii si siasa, hili si duka, hii si biashara. Haya ni maisha ya mwenzako, unayachukua, unakumtoa, unakumtoa, unakaa naye wewe. Unapoamua kuja kuharibu maisha yake kwa kumdhulumu, adhabu siku ya Kiyama inakusubiri. Kwa hivyo kila mmoja ajiangalie vizuri na nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira. Jingine katika mambo muhimu, sisi wanaume kwa kukimbilia kuoa watu wengi, wake wengi, bila ya kufuata masharti na vigezo yaliyotolewa na Uislamu, tunapelekea kuwakandamiza wanawake. Na tunapofanya hivi inapelekea mambo mawili yanatokea katika jamii zetu. La kwanza, inapelekea wanawake kuchukia kuolewa uke wenza, na la pili, imepelekea wasiokuwa Waislamu kutia ila jambo hili la mubaha. Tuwe makini nzuri. Sisi wanaume, sisi kwa matendo yetu tunayoyafanya ya kuoa wake wengi bila ya kutimiza haki zao wanawake hawa, kadri tunavyokithirisha watu wakakithirisha na mwingine na mwingine, tunautia sura mbaya Uislamu tulionao. Wanawake wanaposikia mwanamke mwenzake kafanyiwa kadha, anaposikia mwingine kafanyiwa kadha, unafikiri atakubali? Hatukubali. Kwa hivyo wanawake wanafikia kuchukia tendo hili. Sababu ni nani? Sisi ndio sababu. Lao tungelikuwa sisi waadilifu na walioingia katika mambo haya ni waadilifu kwa wingi wao, basi wanawake wasingekataa. Wangeingia katika hilo, wangeona kumbe kuna raha, kuna kuhifadhiwa ndani yake. Lakini pili kubwa zaidi, wasiokuwa Waislamu tunawapa nafasi ya kuutia ila Uislamu kwa sababu matendo yetu. Kwa hivyo tuwe na tanbihi katika hilo, tusiitie ila dini yetu katika hilo. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anaoa kwa mpangilio wake. Kuna wengine wanaoa haya, lakini kuna wengine kila mmoja anaoa kivyake. Kuna wengine wanaoa apate watoto, kuna wengine wanaoa apate hifadhi ya mwenyewe, anaoa mke wa pili wewe. Kuna wengine anaoa mke wa pili ili amkomoe yule wa kwanza, na wengi hao zamani. Akiacha mke wa pili, safari ashalala naye siku mbili tatu, kamwacha, kwa sababu wa kwanza kishatulizana ati. La, si sahihi. Wengine wanaoa hawapati watoto, pengine kwa mke wa kwanza hapati watoto, mwanamke mgonjwa, au sio? Ni sahihi. Kwa hivyo unaoa mke wa pili kwa ajili ya kupata nini? Kizazi. Lakini usimtupe yule wa kwanza kwa sababu hana kizazi. Kuna wengine wanaoa kwa ajili ya shahwa zao, hawezi kujizuia kwa ule mmoja, anataka sharti apate wa pili, kisha anasingizia Mtume si kwa wengi. Mtume hajaoa kwa ajili ya shahwa. Mtume hajaoa kwa kusingizia nini? Shahwa zake. Wewe uliosingizia shahwa, sema na shahwa zako. Shahwa ni kitu cha kupita ndugu yangu. Ndio yale mwisho wa habari, unamwona mtu kila siku anatafuta njugu, anatafuta korosho, yeye na mbuzi sawa sawa, saa 24 anachakua tu. Nini? Ah, natengeneza afya kidogo, najua tena mambo. Akishakuona vyakula vya kawaida havimfai, anaelekea kwenye wale watu wa mitishamba wanaoitwa dawa za kisunna. Uongo mtupu. Wewe kuna dawa kisunna, uongo bwana yake. Mtume kasema dawa zile kama ni sunna, dawa za mitishamba tu, dawa za kienyeji tu, umekwisha kazi. Biashara tupu, kila baada ya sala watu misikitini, wapi wapi, wamejaa wanaume mundani, wamekaa wanatazama. Unatafuta nini pale wewe? Hem, tuambizane ukweli sasa. Ukimtazama kumbe jamaa kishaoa mke wa pili, mwezi ushavuka taabani.
Wasije wakanipiga wenyewe. Tunazungumza mazingira ya watu, hatusemi wote. Bila shaka wako waliokuwa wastaarabu, wako waliokuwa wanajiweza, wako waliowake wawili watatu na maisha yao yanakwenda vizuri, wakiwemo wastaarabu, wacha Mungu, mashehe zetu mbalimbali, au sio? Na wanaishi vizuri. Siwazungumzi hao, nawazungumza vijana mie, kina Rashid na wenzake, hao ndio nawazungumza mimi. Kwa hivyo wewe unaoa mke wa pili, lengo lako nini? Jiangalie vizuri eh? Kama unavyodai wewe kwamba ni haki yako kuoa mke wa pili, basi unapochukua haki yako jua kwamba kuna na wajibu wako utekeleze. Usijue kuchukua haki tu, jua na kutekeleza nini na wajibu vile vile. Tayeb. Katika haya tuliyozungumza yote, naishia kwa haya yafuatayo. Kuoa wake wengi ni dharura. Kwa hivyo itumike dharura hii kwa kadiri ya haja ya kila mmoja na dharura yake. Na jambo la dharura halipigiwi beni. Kila mmoja akifikwa ni ile dharura mwenyewe atatafuta wa kumuoa. Sasa hivi tumeingia kubaya. Zamani ilikuwa hivi, wanaozungumza kuoa wake wengi ilikuwa ni wanaume tu. Sasa hivi wanawake wa Kitanzania na wengineo ambao ndio wako maeneo yetu wametokwa na haya. Anafikia mtu kukaa mbele za viriri, mbele za watu na kunashiri video zake, anathubutu kusema hivi hivi, mwanamme aliyokuwa mzima wa afya mwenye kujiweza haiwezekani akakaa na mke mmoja. Si mwanamme huyo. Wewe mwanamke unasema maneno hayo wewe? Wewe huoni kama aibu? Mwanamme kusema haya aibu mbele za watu. Mwanamke alafu atikavaa hijabu. Hebu achunguzwe akili yake yule. Achunguzwe nyendo zake yule. Tumewahi kusikia masahaba wanawake wamefanya haya? Tumewahi kusikia wanawake wanavyuoni wamesema haya? Karne zote zilizopita nyuma tuliwahi kusikia wanawake wakisema maneno haya? Wale si wanawake wale. Huu ni uvunjaji wa adabu katika jamii. Ni utovu wa adabu katika jamii, mwanamke kukaa mbele za wanaume au hata wanawake wenzake akawa amerekodiwa anazungumza mambo haya ndani, ni aibu. Mwanamke kiumbe chenye heshima. Mwanamke ni kiumbe ambaye lafdhi zake zitakuwa zikitoka zitoke kwa adabu. Yanatoka haya yanasambazwa kwenye mitandao, na mengine anasemwa kuliko haya makubwa zaidi ambayo si pahala pake kuyazungumza haya. Naishia na aya ya Mwenyezi Mungu kuambiwa sisi. Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Sisi tunaoa wake wawili watatu, ikawa hatutimizi wajibu wetu, ikawa hatufanyi uadilifu kwa namna sheria inavyotutaka, tujue kwamba tunafanya dhulma. Ukijiona unatembea kwa miguu miwili hapa duniani kifua mbele na unajisifu na dhulma unaofanya, ujue Mwenyezi Mungu anasema usidhanie kwamba wale wanaodhulumu kwa matendo yao hapa duniani tumewaacha. Tunawapururia siku ya Kiyama na adhabu siku ya Kiyama inawasubiri. Sema kuna mwanamme alikuwa na uwezo mzuri wa kiafya na kifedha, akaoa wake zaidi ya mmoja. Kwa hivyo akaishi katika maisha haya vizuri. Huyu suala anaonyesha kwa sababu limetoka kwa kina mama ile, kwa hivyo nakadiria kwamba limetoka la kiheshima heshima. Yaani sio yule kijana aliyokurupuka tu akaoa, yaani kuna mwanamume ana heshima zake, ameoa mke wa pili kwa vile alikuwa na haja na uwezo anao, lakini baada ya muda maisha yao akapata maradhi, akawa hana nguvu za kutekeleza mambo ya kindoa, au akafilisika katika mali zake, akatoka katika hali ya uwezo akaingia katika nini, ya umaskini. Vipi huyo afanyeje? La, ukishakuingia katika mazingira kama haya, na Mwenyezi Mungu ndio aliyokuwa akijua nia yako kwa asili ulipoingia, ikawa mambo yako ni kama haya, basi fanya subira wewe na wake zako. Endelea kufanya subra katika maisha ambayo mnaishi. Kama mlivyokuwa mmeishi kwenye raha, stahamilianeni katika nini? Katika shida. Huo ndio Uislamu. Uislamu hautakiwi tukaliane kimaslahi maslahi. Maisha ya kindoa ni maisha ya mapenzi, ni maisha ya kujaliana, maisha ya kuhurumiana.
Na hasa inapokuwa mshapata na watoto, kaeni kitako mwale watoto. Nyinyi wanawake wake zake ambaye pengine nyinyi ndio wenye uwezo wa kutafuta japo kitu kidogo mkajishughulisha, jishughulisheni. Pengine mume wenu sasa hivi kwa kitandani hajiwezi, msaidiane katika maisha, katika hali kama hizo, hujakatazwa wa hakadha. Hizo ndo nasaha ambazo nazitoa kwa mtu kama huyo. Tayeb. Mada yetu nadhani imefikia mwisho. Kuna masala mamoja nimeyakumbuka muhimu katika mambo wanaojidai. Mimi nasema wanajidai khiari zao, wako wa kweli katika wao, si wazungumzi hao, nawazungumza wale washabiki wale. Wanasema tunaoa wake wengi kwa sababu tupate kuwahifadhi wanawake, kwa sababu katika malengo ya kuoa wake wengi na hikma ya kuoa wake wengi ili kuondoa wanawake wasiokuwa na waume. Tatizo katika jamii ni sahihi. Tumeambiwa tuoe wake wengi kwa sababu zitafika zama wanawake watakuwa wengi kuliko nani? Wanaume. Lakini hatujafika zama hizo bado, tusijidanganye, lakini itafika huko mbele. Sasa kuna mtu anakuambia mimi ninaoa wake wengi ili niwanusuru wale wanawake. Ikiwa lengo lake zuri anaweza akapenya, lakini swala linabakia pale pale. Wewe unaoa mke wa pili kwa ajili ya kumnusuru wewe mwanamke, wewe uwezo nao? Ndio swala. Sheria ya Kiislamu haikuangalii unaoa mke wa pili kwa kumtazama yule mwanamke haja yake. Unaambiwa unatazamwa wewe, uwezo nao. Kudra inakurejea wewe na haja inakurejea wewe. Unaoa wewe, unao haja, unaoa mke wa pili, una uwezo wa kuwakamilishia uadilifu wa wawili, unaenda kuongeza na watatu, unapoweza mimi nawanusuru bwana, nawalisha mimi. Sawa, unawalisha, unawatekelezea na mengine, au kuna udhalilifu ndani yake unawafanyia? Kwa hivyo mushkila unazuka hapo eh? Kwa watu watazame, inawezekana lengo likawa zuri lakini likatumika vibaya. Lakini kuna wengine sasa kazi yao ni kuchezea wanawake na watoto wa kike. Anaoa, anafikisha watatu, anaacha mmoja, anatafuta wanne na watatu na wanne, anaacha wawili, anakuja mwenyewe anakuambia hapo bwana, maisha ya duniani kama gari la Scania, unapeleka mbele gia moja, unapeleka pili, unalisha tatu, unakuja nne, kisha kuna wakati unaacha free kidogo, unapeleka tena. Amekuwa yeye kazi yake ananusanusa kila pahala. Na mtu huyu ukitaka kumpata we mwambie hivi, unaoa kwa ajili ya nini? Anakuambia mimi uwezo ninao wa kifedha, na hawa wanawake nawakuta maskini ya Mungu wanakosa waume, au sio? Mwambie kwa hivyo lengo lako ni kumhifadhi mwanamke yule ahifadhike, sio wewe uhifadhike. Anasema ndio, lengo langu yule mwanamke ahifadhike. Mwambie sikiliza, kule Shamsul Maarif kule kuna vijana wanahitaji wake kule na wana haja ya kuoa, lakini uwezo wa mahari tu hawana. Hemu basi huyu mwanamke unataka kumuoa wewe huyu, nenda kamuunganishie na kijana mmoja, kamuone mudiri kule, mahari toa wewe, kisha wapatie na pesa ya kuanzia maisha. Utazame atakavyokunja uso. Eh? Vipi? Ndio hivyo hivyo ulivyosikia. Nenda kule, kuna vijana mabarobaro, kuna maustadhi pengine hata hajaoa bado. Wewe utamuoa mke wa pili au watatu, utamkodia ile nyumba, utagharamika. Wakati kumbe ukipeleka mwanamke yule yule akaolewe kwa Muislamu mwenzako mwenye haja, na pengine ndugu yako hasa hajaoa mpaka leo, wewe unabadilisha wake tu. Kuna ndugu yako baba moja moja hajaoa mpaka leo, anahangaikia mahari, huna habari nayo kumnusuru ndugu yako, unataka yule mwanamke tu unajitia kumnusuru, kumbe jicho limegonga. Sasa ukitaka kuwapata waambieni tu, hemu fanyeni mpango, waozesheni mabarobaro, sio mjifanyie nyinyi. Ukiwa wewe una haja ya kuoa mke wa pili na nguvu unazo, na usipooa mke wa pili utafanya maasi, nenda kaoe mke wa pili. Hakuna atakayekwambia kitu, kwa sababu ni nani anataka kujinusuru jamani? Ni wewe dhati yako, si ndio? Lakini ukisingizia na wanusuru wanawake, kwa nini usiwanusuru na wanaume? Lau kama tutachukua misingi kama hii, basi vijana wengi wanaweza wakapata wake na wakaoa na wakaanza maisha yao vizuri. Vijana wengi wanashindwa pale mwanzo, mazingira ya mahari, mazingira ya kuanzaanza pale mazito, wanahitaji misaada. Sasa kwa kweli tukikaa katika misingi mizuri na tukaacha shahwa zetu na tukaacha matamanio yetu, basi nadhani tutaweza kujijenga katika jamii zetu na tukakaa katika maisha mazuri.
Naishia hapo, mtanisamehe, hasa kuna wazee hapa. Kuna maneno nilikuwa nikisema mwisho tena nikaa naogopa sije akazuka mtu huko. Kuna mzee alikuja akainuka hapa, nikaona he, kuna mengine hapa. Maana leo Sheikh Samiri tokea mchana nikimwambia kijana, naambia ninaogopa mada hii ya leo nisije nikasema nikafikwa na jambo hapa hapa. Kwa sababu mambo mazito, naambia watu mambo haya pengine mtu ana wanne wahakadha. Kwa hivyo naomba radhi kwa kila ambaye pengine katika mazungumzo niliyozungumza yamemkwaza, lakini lengo ni kufahamishana sheria yetu inasema vipi, na lengo ni kupeana tanbihi, lakini jambo ni mubah kwa yule ambaye ataweza kufanya uadilifu na aingie, lakini si jambo la kishabiki jamani, kwa wake wengi, kila mmoja atakwenda na hali alionayo. Wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.